Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dira ya matumaini yafungua fursa za mageuzi katika sekta mbalimbali nchini, yagusa wanawake, vijana, wenye ulemavu. Rais Samia ataja maeneo sita, atoa angalizo utendaji kazi wa mazoea, asaka rekodi ya ukuaji uchumi ngazi ya juu. Habari katika ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na ukurasa wa nne wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, tuna tabia ya kusema sana kuliko kutenda, na mtu wa sekta binafsi alilitupa kwetu serikalini, lakini hii ni tabia ya Watanzania sote. Kwa hiyo sasa sekta binafsi, serikali, wananchi, tutende zaidi kuliko kusema. Ndugu ya Rostam Azizi anasema hakuna nchi duniani iliyojengwa na wageni, ni Watanzania ndio watakaofanikisha dira hii. Sera na sheria zitungwe kuwabeba kibiashara, manunuzi na zabuni za serikali zipendelewa Tanzania kwa makusudi bila uoga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Mbowe aibukia kwenye uzinduzi, azua mjadala, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe ameibua mjadala baada ya kuonekana kwenye uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 jijini Dodoma jana. Katika moja ya matukio ya uzinduzi huo lilikuwa kivutio ni ushiriki wake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Sababu idadi ndogo wahadhiri wanawake, habari katika ukurasa wa tano wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika haya ndiyo makosa kwa wanaosaka six pack, habari katika ukurasa wa 12. Kigogo Chadema atinga mkutano wa Chauma, habari katika ukurasa wa sita wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.